Safi kabisa.
Aha, hongera kwa furaha, furaha kama yote
Raha, furaha, tuna furaha kusema kweli. Sisi hatufundishwi hizi sherehe za kuingia makundi na nini, ni jambo la kawaida sana. Ni mambo ambayo tumeyazoea kila siku. Kwa hiyo wenzetu bwana wanaweweseka huko, mara ya pili mfululizo wameingia, wanaweweseka sana.
kawaida yenu.
Alafu wanapata vitimu vya ajabu ajabu na wanacheza hapo vina majina. CBE tulikuwa tunajua chuo cha CBE tulikuwa tunakijua. Lakini CBE kama timu ilikuwa hatuijui kabisa.
Mmekuja kusikia sasa hapo.
Tumekuja kusikia katika wakati huu. Kwa hiyo wenzetu wanaokotakotaga maembe kwenye chini ya mdodo. Sisi tunapataga timu ambazo zina majina na zina uwezo. Timu ilikuwa inatisha sana hii. Tumeingia uwanjani tukiwa tuna balance furaha, lakini mambo yamekuwa mazuri. Timu imepigana, tumepambana, tumeshinda. Twende.
Unaonaje sasa improvement ya wachezaji wenu? Naona kama ni muda mchache sana, lakini mabadiliko yamekuwa makubwa zaidi tofauti na mlivyokuwa mnategemea mashabiki.
Ya, ni kweli kwa sababu wachezaji walioletwa sasa hivi ni vijana wadogo. Alafu wana ari, alafu na kocha ameungana nao vizuri. Kocha nafikiri wanamkubali na wanamkubali.
Kocha naye kijana.
Kocha ni kijana. Hii ni timu ya vijana. Vijana wanakimbia mbio uwanjani, Tanzania kitu gani? Ulimuona pale nani huyu Barua kachukua mpira katikati ya uwanja, anakimbizana na watu watatu. Akapiga chenga, akamwona kipa tu, akapiga pembeni goli. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri sana safari hii. Nafikiri ni kipindi ambacho tutaona kombe la Afrika hapo. Ni mwaka ambao tutaona kombe la Afrika hapo.
Sawa, kabla mchezo watu wengi walikuwa wana pressure, pengine Simba isingeweza kufanya hivi ambacho kimefanyika kwa sasa hivi. Neno gani ambalo unaweza kalizungumza sasa kuhusiana na mchezo wa leo, licha ya kwamba mmeshafuzu kuelekea kwenye hatua ya makundi, lakini la kuambia labda wachezaji kama utapata nafasi kwa upande wako?
Kuna wakati fulani wachezaji kuna ile kujisahau. Kata goli lilivyokuwa lile la waliopata lile la Mambululu lilikuwa ni kujisahau sahau tu.
Mpinzani wenu.
Hivyo vitu ni kwenye mpira sasa hivi kila muda uwe ni hatari, inaweza kutokea muda wote. Kwa hiyo wasijisahau, wawe wepesi, wacheze kwa umoja, ari ndio kila kitu.
Simba imechangamka kwenye kipindi cha pili na sio kwenye kipindi cha kwanza. Unafikiri kwa nini?
Hiyo ndio tekniki ya mpira. Kocha akishajua kwamba kitu gani kilisababisha mpaka timu ikawa iko chini, anakwenda kufanya mabadiliko kwamba mtacheza hivi, mtacheza hivi na hivi. Timu nzuri yoyote baada ya kuona kipindi cha kwanza kilikuwaje, kipindi cha pili inakuja na kitu kingine kipya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.